Faraja kwangu mimi kwamba naweza sasa kupata assignment nyingine ya kimataifa, na sasa hivi imekuwa nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninajivunia sana na matumaini yangu kwamba nitaenda kufanya kazi vizuri kama vile nilivyofanya kazi vizuri huko Kenya na kuacha jina zuri. Kwa sasa ni changamoto mpya katika bara lingine, na angalau yale malengo yangu ambayo yalikuwa kwamba ije ifike siku ambapo nitafundisha nje ya Tanzania yanatimia. Ni kwamba tu Stuart Hall aliweza kupata hiyo timu na akaniuliza kwamba je, ungependa kuendelea kufanya kazi na mimi uje huku kujiunga na mimi huku Bangladesh? Kwa mimi mwenyewe nikaona kwamba hii ni fursa ambayo nisingeweza kuiachia kwa sababu inanipa mwanya sasa wa kupanua wigo wa ujuzi wangu na pia kuweza kufanya kazi nje ya, sio sasa nje ya Tanzania bali nje ya bara la Afrika. Niseme tu pia kwamba FC Leopards kwa kweli walijaribu kwa namna, kwa njia zote wanibakishe pale, kwamba walinipa ofa kwamba nibaki kama kocha mkuu, lakini nimeona kwamba ile exposure ambayo nitaipata kwa kwenda huku Bangladesh, ni cha msingi ni kuhakikisha kwamba kwanza unafanya vizuri, nafanya vizuri huko napoenda, na kadri iwezekanavyo niweze kufanya kazi nje kwa miaka mingi iwezekanavyo, kwa sababu isiwe kwamba unaenda unadumu tu miezi miwili mitatu alafu tena unarudi. Hiyo inakuwa sio vizuri. Lazima kuwe na mwendelezo kwamba okay, nimeweza kufanikiwa kufika huku sasa, nihakikishe kwamba naweza kuendelea kubaki huku, na kama ikiwezekana basi tujaribu kufungua milango labda ya kuingia sasa Ulaya. Cha msingi ni kwamba ujue hii ni safari ndefu. Kitu cha kwanza ni lazima uhakikishe kwamba unafanya ile, unaendelea kufundisha, kwa sababu hicho ni kitu muhimu, kwamba pamoja na kwamba tunafanya hizi kozi nini, lakini lazima ufundishe, kwa sababu kama mimi mwenyewe nilitumia muda mwingi sana, nilikaa hapo Mwere Kids takriban miaka 4, na unaenda tunafungwa, lakini unasema ngoja tuendelee tu, kwa sababu ipo siku milango itafunguka, na namna ambavyo itafunguka wewe hujui, lakini na imani kabisa kama mtu atakuwa mwalimu atakuwa anaendelea kwamba anajituma katika kazi yake, ipo siku kuna watu wataona hiyo kazi yake na atafanikiwa tu. Lakini pia cha msingi lazima nisisitize kwamba lazima uwe na mtu ambaye anaamini katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu itafika sehemu, hii safari ni ndefu, itafika sehemu wewe mwenyewe kama binadamu inafika sehemu unaanza kushuku, je, kweli hii kitu nachotaka kukifanya kweli nitafanikiwa? Sasa pale ndo unapohitaji mtu ambapo anakuja atakuwekea mkono kwenye mabega na kusema tutaendelea na hii safari yetu na tutafanikiwa. Na mimi kwa upande wangu niseme mama yangu mzazi amekuwa tegemezi kubwa sana, kwa sababu kuna wakati ambapo kabla sijakwenda Ndanda ilifika wakati nikasema kwamba labda niachane na hii swala la mpira, la ukocha wa mpira, nirudi chuo nikasome mambo mengine, lakini akanishika akaniwekea mkono kwenye bega akaniambia hapana, tunaendelea na itafika sehemu milango itafunguka pale ambapo tunaona kabisa kwamba huko mbele hatuoni tutafika wapi, lakini mimi na imani kabisa itatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana, hasa pale ambapo unafanya kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawaamini kwamba unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo ningesisitiza kocha yoyote ambaye ana malengo ya kufika ambapo mimi nimefikia avizingatie.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.